Siku ya leo nataka tuangazie ndoto ya kumwota kichaa au mwendawazimu. Unapomwota chizi kwenye ndoto, ina maana na inaweza ikaleta madhara makubwa kwenye maisha yako. Ni mimi wako nabii wa ndoto, Mchungaji Philip Mbasha. Nikukaribisha kwenye YouTube channel yangu kusubscribe, kushare, kucomment. Vilevile unaweza ukanitafuta kwa namba ya simu kwa ajili ya msaada wa maombi na maombezi. Namba ya simu kama unavyoiona hapo chini, hiyo ni namba yangu kabisa. Ukipiga muda wote, unaweza ukaniangalia hata kwa WhatsApp pia inapatikana. Ndoto hii ya kichaa huwa ina maana kuu tatu. Unakuwa ni mtu wa kutangatanga, leo uko hapa, kesho pale. Pili, huwa ni roho ya kukataliwa. Kwa hiyo wanaokuzunguka, marafiki, ndugu, jamaa wanakukataa. Tatu kubwa kuliko huwa ni roho ya kupoteza kazi au biashara. Ukiwa unafanya kazi, umeajiliwa, ukiona kichaa amekuja akakunyang'anya kitu au akakupiga au anakukimbiza, basi fahamu unafanyika mawindo katika hizi roho tatu. Roho ya kwanza nimesema ni mateso juu ya mtu kukosa makao. Na ya pili nimesema ni roho ya kukataliwa, na ya tatu nimesema kupoteza kazi yako au biashara. Biblia inasema kitabu cha Daniel ile sura ya 4 mstari wa 33. Biblia inasema saa hiyo jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza. Alifukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake uliloa maji kwa umande wa mbinguni, hata nywele zake zikakua zikawa kama manyoya ya tai, na kucha zake kama kucha za ndege. Hizi zote sifa zinazoelezewa hapa ni sifa za chizi au kichaa. Biblia inazungumza kwa habari ya mfalme Nebukadneza ambapo aliota ndoto, mti mkubwa katikati ya nchi umekatwa. Ilivyokuja kufasiliwa ikaja kuonyesha kuwa ni maisha yake yanaenda kuingia, anaenda kuishi kama mnyama, anaishi kama kichaa. Ndio maana maisha ya Nebukadneza, Biblia inasema akaenda akaishi polini, nywele zake zikawa ndefu kama manyoya ya tai. Leo hii kichaa wengi nywele zao zimejifunga funga, hazijawahi kuchanwa, hazijawahi kuoshwa. Kwa hiyo zinaelezea vile roho yake ilivyo. Biblia inazungumza kwa habari ya kucha zake zikawa ndefu kama za ndege. Ndivyo hawa vichaa wengi wanakuwa hivyo. Kwa hiyo ni roho ambayo Nebukadneza ilimfukuzisha kiti chake cha madaraka ya kifalme, akawa kama mnyama. Yaani hapo tunajifunza ya kwamba ilikuwa ni roho ya kupoteza kazi au nafasi ya utawala wa Nebukadneza. Pili, tumeona kwamba Biblia inasema alifukuzwa mbali na wanadamu. Inamaanisha ilikuwepo roho ya kukataliwa juu yake. Kwa wanadamu wote wakamkataa, hata waliokuwa vibarua aliwaingiza mwenyewe kwenye uongozi walimkataa. Pili, Biblia inasema hivi, jambo hilo likatimizwa, likampata Nebukadneza, akafukuzwa mbali na wanadamu, akala majani kama ng'ombe, na mwili wake ukaloa kwa umande wa maji. Kwa hiyo hapo utaanza kuona kumbe Nebukadneza alikosa makao. Kwa hiyo makao yake ikawa mahali popote, ananyeshewa na mvua, analala kwenye umande. Kwa hiyo kwa sababu hana mahali pa kupumzika, hana mahali pa kulala. Nebukadneza akakumbwa na hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza, akakataliwa na watu wote kwenye utawala. Kitu cha pili, ikawa Nebukadneza akakosa makao, akaishi kama mnyama alivyo ng'ombe. Na kitu cha tatu, akapoteza nafasi yake ya utawala. Kwa hiyo unapomwona kichaa anakuja kwenye ndoto, anakukimbiza, anakupiga, anakunyang'anya chochote kwenye ndoto, fahamu kwenye haya mambo matatu haya kuna roho inapenyezwa hapo. Unaweza ukakosa makao, au inawezekana ukakataliwa na watu, au inawezekana ukapoteza kazi yako au biashara yako. Mungu akubariki sana. Ni mimi wako Nabii wa Ndoto, ninakuombea usikose mwendelezo mwingine wa ndoto. Usiache pia kushare, kulike, kucomment Na Mungu akubariki. Namba yangu ya simu hiyo hapo kwa msaada zaidi wa fasili za ndoto na maombezi. Amen.